AnziaHapaWastara.
Habari zenu, leo nimerudi tena kupitia AnziaHapaWastara. Leo nataka kuwaletea mada inayohusiana na usafi. Usafi ni kitu ambacho mtu anaona tu usafi basi, lakini usafi umegawanyika sehemu nyingi: usafi wa mwanamke, usafi wa mwanaume, usafi wa nyumba, usafi wa chakula, usafi wa mazingira. Hivi vitu vyote kwa pamoja, anayetakiwa kuvijua sana ni mwanamke. Utakuta wewe ndugu yangu, dada yangu, mama yangu, mdogo wangu, kuanzia asubuhi hujapiga mswaki, hujanawa uso, hujabadilisha nguo, haujawahi kupaka makeup na miezi 6, hujawahi kufanya chochote kile ambacho kinahusiana na mwili wako tu. Tunarudi jikoni. Jikoni umebebanisha masahani, chini jikoni kuchafu, vyombo havina mpangilio. Yani ni kwamba mtu akifika kwenye nyumba yako hajui aingie wapi, angalau kuna afadhali. Tukirudi unakohifadhi nguo, nguo hazijulikani safi iko wapi, chafu iko wapi, yani zimerundikwa rundikwa tu. Mwanamke, kwa nini unatakiwa uwe msafi sana? Kwa sababu wewe mwanamke unapokuwa msafi, wewe ndo mwalimu, utamfundisha mtoto wako, utamfundisha mume wako, utamfundisha ndugu yako jinsi ya kuwa msafi. Nakumbuka kama mwaka 2017 hivi, 2007, 2007, 2008 nilikuwa naishi peke yangu sehemu moja inaitwa Kinondoni. Sasa bahati mbaya ulifika muda wa sala mchana saa 7. Dada yangu alikuwa maeneo yale, akasema ngoja nikimbie hapa kwa Wastara nende nikasali mara moja. Basi kaja, mimi nimekuja nataka kusali, kaambia sawa. Akaingia chooni, kafanya anachotakiwa kufanya, kasali. Alivyomaliza, alivyoinuka akaniambia, da, choo kama cha kwako sijawahi kukutana nacho hata siku moja toka nizaliwe. Nikamuuliza nini, akasema choo kinanukia, kisafi, natamani hata nilale kule kule. Yaani mtu unaweza kuchukua chakula ukaenda kulia chooni kwako. Njoo sasa huku mazingira umepanga vitu vyako vizuri, yani kiasi kwamba mtu hata kuja akanywa maji akaweka hapa ile glasi juu ya meza hawezi. Anajisikia vibaya kwa sababu anakuta kila kitu kiko kwenye mpangilio. Ndiyo, mwanamke unatakiwa hivyo, uwe na mpangilio wa nyumbani kwako, uwe na mpangilio wa mwili wako. Hata kama unajisikia mimi sitaki kuoga, basi at least jisafishe hata mdomo, macho, fanya mambo yako mengine. Lakini pia haiwezekani mwanamke umeamka alafu usioge eti kwa sababu una kazi nyingi. Mume wako anatoka asubuhi, anarudi jioni, anakukuta minywele imekaa zingzang, nguo uliovaa asubuhi au uliovaa jana usiku unayo mpaka muda huo, hauna ulichokifanya, yani upo tu, yani wewe saa ingine kutokuangalia kwenye mitandao, nani kasema umbea, nani kafanya nini, yani hivyo ndo unavyovijua. Lakini kuzungumzia usafi hamna. Hapo unaweza kumkimbiza mwanaume. Kila mtu anatamani kuishi sehemu ambayo inatoa baridi, na sehemu safi inatoa baridi, sehemu chafu inaleta joto, unasikia waka, yani kichwa kinachanganyikiwa. Kwa hiyo tujaribuni wanawake, kama nilivyosema, mwanamke ndo msimamizi wa nyumba na mwanamke ndo mwalimu wa usafi. Wanawake tujitahidini sana, tujitahidini sana tukae kwenye mazingira masafi. Mazingira masafi ni mazingira ya ushawishi. Ninasema ushawishi kwa sababu gani? Asubuhi labda mume wako ameenda kazini, amekuacha wewe nyumbani, kakuacha labda umevaa nguo ya kulalia au whatever, lakini anarudi jioni anakuta kwanza chumba chake kisafi, anakukuta wewe mwenyewe msafi, anakuona kabisa umevaa nguo safi. Yani wewe unakuwa umejiweka katika mazingira tamanishi na mazingira yanayomvutia mtu mwingine kwa macho, hususani mume wako. Hii inamfanya mtu awe anakupenda, asikuzoee kila wakati anakuona wewe Ni mtu mpya kwa sababu ya vile ambavyo wewe unajieka. Anaweza akaondoka asitamani kula kwa mtu mwingine yoyote, akatamani kula kwako. Anaangalia jinsi unavyopika vitu vyako kiusafi, unavyoweka sahani zako na kila kitu unavyoweka kiusafi, na anakula kitu kizuri. Yani unapika huku umeshikilia simu na kiganjani, unamwangalia sijui nani kafanya nini, nani kafanya hivi, lazima utaunguza tu. Na ukiwa na umeweka vitu vingine wakati wa kuandaa nyumba yako, huwezi kufanya kitu kizuri hata siku moja. Kwa hiyo unajikuta wewe hivyo hivyo, yani kila siku ni mtu wa kufanya kitu kibaya. Kwa hiyo hata mambo mabaya yakitokea, pia hutakiwi kumlaumu mtu, kwa sababu wanawake tunapoenda kuolewa au mtu mwingine yoyote, unapoenda sehemu kwa mara ya kwanza, hususan mwanamke unaenda kushika nyumba yako, unaenda kuingia kwenye mahusiano, kwenye ndoa, tunavyotoka majumbani kwetu huwa tunafundishwa kitu cha kwanza kabisa ni usafi. Yaani usafi utafundishwa wa aina zote, tena tunafundishwaga hadi na vitendo, jinsi ya wewe mwanamke unavyotakiwa kuiweka nyumba yako, mume wako na vitu vingine vyote. Na unapoenda kwenye ofisi ya mtu kwa mara ya kwanza, yani kama mwenyewe kiongozi ni msafi, lazima katika kukuonyesha ile ofisi lazima ataongelea neno usafi. Bana, nataka hii meza yangu iwe safi hivi, chini kuwe safi hivi, kwa sababu kitu usafi ni kinamvutia mtu yoyote. Haya, unaweza kuwa na mume wako labda yeye mwenyewe kashajizoelea tu kuvaa nguo imepigwa pasi, haijapigwa pasi, kazoea kuvaa nguo chafu, yani hivyo, yani hivyo. Kwa hiyo wewe ndio unaitakiwa kumsaidia hivyo, unatakiwa kumsaidia ili na yeye mwenyewe anaziadopt zile tabia kwamba anajua hapa sitaki kurudia nguo, naweka hapa, hapa nimewekewa suruali yangu, hapa nimewekewa t-shirt yangu, kwa sababu kiukweli wanaume asilimia kubwa wengi ni wachafu, wachafu, wachafu eh. Tena na wachafu pengine hata chooni akienda yeye anavuruga anaondoka zake. Kwa hiyo sasa hawezi kulijua kosa lake kama wewe hujamwambia. Unamwambia kaa hivi, fanya hivi, ishi hivi, ikiwezekana hata unasema kwa vitendo, ili mradi tu watu wanapokuja kwenu wasikute dosari ya uchafu. Na hakuna kitu nakichukia kwenye maisha yangu mimi kama uchafu. Nikiwa na mdada kwa mara ya kwanza, kitu cha kwanza nitakachokitoa katika mdomo wangu, ninahitaji nyumba yangu iwe safi. Yaani bora nikale kwa mama ntilie, bora, lakini kuliko nikakuta yani unapanga vitu ovyo ovyo, yani huwe hivyo, yani vurugu vurugu, huwa hatuelewani kiukweli. Siku mbili tu mimi kwangu nyingi unaondoka kwa sababu hivyo. Na nimegundua hilo tatizo, naliona kama tatizo, sitaki kumfuatilia hata msichana wa kazi au kuchunguza nyumba, kwa sababu naamini nikichunguza tu nitakutana na kitu kinaitwa uchafu. Kwa hiyo wanawake tusimame kama Afrika yetu inavyotutaka kuwa sisi ni viongozi. Hujui, ingia kwenye mitandao, soma. Soma yani nini maana ya usafi. Hivi leo unaenda kwa mtu, unaenda kushtaki, yeye mume wangu mimi ali afanye nini? Alafu huyo unaenda kumshtakia, pengine hujajisafisha, mwili wako una mwezi. Yaani una uchafu kiasi kwamba mtu akikusogelea tu anasikia kwapa, nanuka. Nywele mpaka zimeng'ang'aniana. Nguo sijui lini mara ya mwisho ulifua, wala hiyo ulovaa sijui umeivaa kwa muda gani hujaibadilisha. Kwa hiyo hata yule ambaye utakayemshtaki atakwambia hapa dawa kubwa hapa, nenda kabadilishe mazingira yako, koga asubuhi na jioni. Kumbe kile anachokwambia ndo unachotakiwa wewe ukifanye, ili angalau hata mtu awe na hamu ya kukaa na wewe. Kwa hiyo anaweza kukwambia hapa kawe msafi, oga mara mbili, badilisha nguo, yani hivyo, jilembe, mwenyewe atabadilika. Kumbe yeye tayari kashaona tatizo lako. Tatizo lako ni uchafu. Kwa hiyo kwa kukusaidia anakupa maelekezo ambayo wewe utaenda kuyafanya kwa kuona kama ni tiba, lakini kumbe ndo ulitakiwa uishi hivyo ili usije ukaharibu mahusiano yako, usije ukapata kasoro mwanamke. Japo zipo kasoro kwa mwanamke, hatuwezi kuacha kuwa na kasoro, hakuna binadamu wa namna hiyo, lakini jitahidi sana katika kasoro yako isiwe kasoro ya uchafu. Yaani sijui, lakini uchafu, kitu uchafu kiukweli sio kizuri.
Mwanamke kuwa msafi, haijalishi unaishi na mwanaume, haijalishi unaishi mwanamke, kuwa msafi. Mwanaume kadhalika kuwa msafi. Si kwamba eti uvae nguo mpya, raba mpya ndio usafi, hapana. Kile ulichonacho kitunze, kiweke katika mazingira ya usafi na yani utakuwa hivyo, utazoea hivyo. Kwa hiyo haijalishi utaishi na nani, lakini bado wewe utasimama kwenye usafi. Mimi nilikuwa najiona msafi kuliko mtu yoyote, lakini nilipata kazi, nilikuwa nafanya na watu baadhi, kama tulikuwa kama watu watatu hivi. Katika hao watatu kuna kijana mmoja alikuwa anaitwa Haruni nakumbuka. Tena alikuwa jirani yangu tu. Jamani, yani kwanza yule kaka akija kuingia kwenye nyumba ya mtu, kiatu chake anakiacha huko na anaweza akakung'uta mchanga kiatu chake hata nusu saa. Yani yeye mwenyewe ukimuona tu unaweza ukawa una kasoro kidogo, akiingia, ah, sasa mbona umeacha hii hapa? Yani unaanza kuona aibu kwamba hii kuna mtu kumbe katika wanaume kuna mwanaume anaweza akawa hivi. Yani ni msafi mpaka unajiogopa wewe mwenyewe. Kwa maana kumbe inawezekana mtu kuwa msafi, inawezekana kujitunza mwenyewe, inawezekana ukajiweka vizuri bila sababu, yani kwamba labda uwe na mtu ndio ukae vizuri. Wewe kama wewe mwenyewe simamia usafi wako, na naamini hata wewe utakuwa na yani hope, yani kwamba una enjoy ukiwa katika hali ya usafi tofauti na ukiwa kwenye hali ya uchafu, labda kama umezoea. Kuna wanawake mpaka sasa hivi wanachawa chawa. Chawa si kwamba ni mdudu tu katoka, hapana, anakuja kwa uchafu. Nywele zako zinavyorundikana ndio wanavokaa chawa. Kuna wanawake wamechanika miguu, wana magaga, ukitia shilingi inanasa. Na mwanaume wako utamkuta hivyo hivyo, lakini sababu ni nani? Ni huyu huyu mwanamke. Kuna wanawake hawajisafishi kwenye mili yao, unakuta nywele unasokota rasta mpaka chini zinagusa, hana habari wala haoni kwamba ule ni uchafu. Kwa hiyo usafi ni kitu muhimu kwa mwanadamu, hasa mwanamke. Usafi ni kitu muhimu kwenye mazingira unayoishi, mazingira unayokaa, mazingira unayofanyia kazi, kwenye chakula chako na kwenye mavazi yako. Jaribu kuwa hivyo. Kama hauko hivyo, jaribu, alafu angalia ndani kwako au kwenye nyumba yako nini kitabadilika baada ya wewe kubadilisha mfumo wako mzima wa usafi. Haya, ulikuwa na mimi Wastara katika kipindi chetu au programu yetu ya AnziaHapaWastara. Tukutane tena kwenye mada nyingine.
Anzia hapa, anzia hapa, anzia hapa Wastara.